E bana, wewe kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, naamini katika pitapita zako umekutana na wimbo unaoizungumzia klabu ya Yanga na unafahamu kwamba klabu ya Yanga kwa sasa ipo katika hatua gani katika ligi ya Tanzania. Wimbo huu umeizungumzia klabu ya Yanga, lakini kabla ya kukupeleka mbali zaidi, hebu pata hiki kionjo kisha nikwambie nini ambacho kinaendelea.
Fahari yetu wana kuwa kielelezo daima, muungano wetu umoja, kwenye dhoruba furaha. Young Africans, Young Africans, Yanga mbele daima.
Sasa nikujuze wimbo huu ambao wengine wanautaja kama wimbo maalum wa klabu ya Yanga, yupo mtu aliyehusika kufanya ubunifu na kuutengeneza. Huyu ni mhandisi Frank Mpika ambaye tumezungumza naye akiwa nje ya Tanzania. Anaeleza mengi zaidi kwa nini alifikiria kutengeneza wimbo ambao utahusu klabu ya Yanga na ilikuwaje akiwa nje ya nchi akafikiria kutengeneza wimbo huo. Je, nini ambacho anakusudia? Tumeshuhudia katika soka ulimwenguni zipo timu mbalimbali za soka ambazo zina nyimbo za klabu zao, lakini kwa Tanzania hii inaweza kuwa mara ya kwanza, na mara ya kwanza yenyewe ni katika klabu ya soka ya Young Africa. Mimi naitwa Migandaba, tuzungumze na Mpika atueleze juu ya kile ambacho amekifanya.
Naitwa Frank Mpika, nimesoma shahada ya uhandisi mitambo, yani mechanical engineering, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, darasa la mwaka 2019 2023. Nimekuwa nikijihusisha na ubunifu, nimefanya innovations mbalimbali, lakini safari hii tumeamua kwenda beyond the expectation, tumeamua kwenda extra miles. Tumefanya kitu ambacho hakijazoeleka kwenye innovations, kwa sababu mtu akisikia ubunifu au innovations, kinacho click kichwani ni kwamba kuna mechanical stuffs, kuna computer au electronics na vitu kama hivyo. Lakini safari hii tuko na project ambayo inakwenda kwa jina la Official Yanga SC Anthem. Kwa sasa ipo kwenye hatua kama proposal kwa sababu bado haijapitishwa, haijawa officialized na management ya Yanga, lakini natumai kwa sehemu tayari Watanzania wengi wameshaisikia kwa sababu imeachiwa siku chache, sehemu ya hiyo project imeachiwa siku chache zilizopita, na tayari mapokeo yamekuwa ni mazuri kwa kweli, mapokeo yamekuwa ni mazuri. Watanzania wengi wameonyesha walikuwa wanasubiri kitu kama hiki na walikuwa wana shauku ya kuona siku moja walau na sisi tunapiga hii hatua ya haya mabadiliko. Hii ni project ya kwanza kuifanya kwa mlengo kama huu, kwa maana ya vilabu vya mpira, mpira wa miguu, na kama mambo yote yataenda sawa, inaenda kuwa project ya kwanza pengine kwa vilabu vyote, sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati, kwani hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati ambayo ina official club anthem. Kwa hiyo ni project ya kwanza kufanyika sio tu na mimi kwa Yanga bali Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Nime propose kufanya na Yanga kwa hii project ya sasa hii ya kwanza, kwa sababu kwanza mimi ni mwananchi na ni mwanachama hai kabisa wa Yanga ambaye nina kadi yangu ya wanachama na nimelipia kwa misimu miwili, kwa mihula miwili, na maana iko hai kwa miaka miwili sasa. Kwa hiyo ukiacha yote, of course nisingependa sana kuichukulia hii agenda kwenye mlengo wa utimu, kwamba unatokea club gani. Ningependa ijadiliwe kwa mfumo au kwa uelekeo wa kitaifa zaidi, kwa sababu athari ambazo zinaenda kupatikana kutoka kwenye hii project zinaenda kuathiri direct soka letu, linaenda kubadilisha mvuto na taswira nzima ya soka la Tanzania. Kwa hiyo ningependa hata kama wewe ni upande mwingine, lakini kwenye hili tusimame kama kitu kimoja, kwa sababu Lengo kuu hapa ni kujaribu kufanya hii transformation ambayo tumekuwa tukishuhudia tu kwenye TV, Madrid wakiwa wanasimama wanaimba Hala Madrid, au Liverpool wanaimba You Will Never Walk Alone Anfield. Hii picha, hii atmosphere tuipate pia Lupaso, tuipate Benjamin Mkapa. Kwa mfano kwenye hii mechi inayokuja tarehe 26, watu 60,000 wakisimama pale kwa pamoja wakaimba hii anthem, nafikiri unaweza kuwa unapata test ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo nimechagua kuanza na Yanga au kufanya na Yanga kwa sababu kwanza ni mwana Yanga, kwa hiyo ni kama inaweza kuwa nimeipendelea, lakini pia niliamini kuwa Yanga pia ni moja ya timu ambayo iko well organized kwenye upande wa management ya namna ambavyo wanaweza kuendesha vitu, na tumeshuhudia hata vilabu mbalimbali vinatoka kutoka nchi tofauti tofauti. Angola, Mazembe amekuja, vilabu kutoka Kenya, hapa hapa Tanzania tumeshuhudia wamekuja, wanakuja kujifunza namna ya kuendesha na kuona nini siri ya mafanikio iliyo nyuma ya hayo yanayoendelea kwenye club ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa, ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi kama timu ya Mpika Innovation Team kuchagua kuanza na Dar Young Africans kwenye kuleta haya mabadiliko ya kuwa na vilabu, anthem za vilabu. Yes, nimeshafanya mawasiliano na baadhi ya viongozi, ingawa changamoto kubwa iliyopo ni kwamba hii project nimeifanya nikiwa tayari niko mbali na Tanzania, niko Marekani hapa toka mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo na project hii nimeanza process za kuifanya, na maanisha kwa maana ya research pamoja na hatua zingine rasmi ilikuwa mwezi wa 11 2023, na ilitanguliwa of course na research ambayo nilifanya kwa miezi 6, na ilipofika mwezi wa 6 rasmi nikaanza harakati au taratibu za kuiandika, kwa sababu nilikuwa nishapata clear picture kitu gani, sifa za project kama hizi, unatakiwa kuwa na nini, uandae vitu gani, pia ikae kwenye mlengo upi. Ndio maana kwanza ukiisikiliza project utagundua iko neutral, inaimbika kwenye situation zote mbili. Inaweza kuwa na vibe wakati umeshinda, pia inaweza kuwa na ikawa unite na kuwapa moyo wakati mkiwa mmefungwa. Kwa hiyo kuweka setup ambayo itaweza kubalance mzani, kwa sababu ukisema kwa mfano, nitatolea mfano leo kivumbi na jasho, mkiwa mmefungwa 3-0 pale uwanjani, afu kaambiwa uimbe wimbo wa kivumbi na jasho, nafikiri unaweza kuwa unaelewa kinachoweza kuwa kina sense hapo. Huwezi kuimba kivumbi na jasho na tayari umeshatangulia magoli 3 au 4. Lakini siku timu imefungwa, kwa mfano Madrid kapigwa chuma 4 juzi na Barcelona, bado wanaweza kuimba Hala Madrid kwa sababu uko neutral, unaimbika kipindi ambacho wapo kwenye situation ngumu ya matokeo au ya kiuendeshaji, au wako kwenye situation nzuri. Kwa hiyo nimeshawasiliana na Yanga, lakini sio mawasiliano hayako effective sana, kwa sababu najaribu tu kutuma watu, kuwatumia emails, kuwatumia kwa WhatsApp, namba za simu baadhi ya viongozi pale ambao nimeweza ku access nao, lakini bado changamoto imekuwa ni kubwa, kwa sababu kwanza hii kitu ni kigeni, ni kigeni Tanzania, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati kama nilivyotangulia. Ombi langu mimi ningependa kulielekeza moja kwa moja kwa uongozi wa Dar Young Africans unaoongozwa na President wa Football Engineer Hersi Said akisaidiwa na Vice President Arafat Haji. Na kipekee kabisa hapa ningependa kumtaja ndugu yetu Brain ya Football na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ndugu Ali Shaban Kamwe. Hili swala ndugu yetu lipo kwenye idara yako na lipo kwenye mikono yako, na wewe ndio unaweza kuamua kwa urahisi zaidi hatua gani au kitu gani ambacho kitatakiwa kutokea kama jambo letu litafanikiwa au halifanikiwi, kwa sababu idara yako ndio inayopitisha au kutopitisha masuala mbalimbali hasa ya hamasa kama haya. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi ambao wametoa maoni yao na wameonyesha kubarikiwa sana na project hii, ningependa kuomba sana ndugu yetu utuunge mkono na utupiganie Utuongoze pia kwenye kulifanikisha hili, ambapo nilikuwa naomba sana ikikupendeza, ni kwa sababu tuko nje ya muda, hii anthem ipigwe kwa mara ya kwanza tarehe 26 Jumanne pale Mkapa Stadium. Na nafahamu pengine kuna mambo mengi yanatakiwa kuchukua nafasi kwa sababu ya ukubwa wa project yenyewe, ikiwa pamoja na kusaini ya memorandum of understanding MOU na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu kama itatokea hivyo vitu vikahitaji muda mrefu, ningependa niliseme hili mbele ya Watanzania wote, nchi ya Tanzania ikiongozwa na serikali yetu tukufu kabisa. Nitakuwa mimi na timu yangu tumekubaliana kwamba tuko tayari kwa hii game ya kwanza, ili kuokoa muda huu wimbo ukapigwe pale, kwa sababu bado tuko kwenye kukusanya maoni na kutesti, kwa sababu kuofficialize anthem of course najua sio kitu rahisi, ndio maana kila mtu anajaribu kuwa makini kwenye hili. Huu wimbo utangazwe kwamba utaenda kupigwa kwa mara ya kwanza Mkapa Stadium, watu wafanyie mazoezi. Wakishafanyia mazoezi ukapigwe pale, tuone pia una sound vipi kwenye real area, kwenye field halisi. Na maana kwa sababu target hapo wimbo kwenye mechi ikiwa inachezwa kwenye match day. Kwa hiyo ukapigwa kwa mara ya kwanza na watu waarifiwe hivyo kwa vyanzo vya club kwamba wimbo huu utaenda kutumika kama ambavyo wengi wanaomba kwenye comments zao, page mbalimbali za posti, kama ndugu yangu Ansa Rafael, Priva Dinho page yake, au Alwata na wengine wengi, Manara TV. Ningependa sana kuchukua nafasi hii kuwaomba viongozi na management ya Yanga kwa unyenyekevu kabisa, mlibariki ile swala, hata kama halitakuwa kwa asilimia moja, kwa hii hatua ya kwanza ukatumike kwenye mechi ya tarehe 26, ili pia tupate test na tupate feedback kwamba kwenye real field hii ina sound vipi, ina sound vipi. Je, ita sound kama wenzetu Anfield, You'll Never Walk Alone, au Santiago Bernabeu, mimi Hala Madrid, au kama itaonekana bado haifiti au kuna maboresho yanatakiwa yafanyike, pia tunaweza tukajua cha kufanya kuanzia hapo. Kwa hiyo kitu ambacho pia ningependa kukiomba au kukiainisha pia kitatokana na faida za hii project. Hii project ikiangaliwa kwenye mlengo, ukiacha mlengo wa kuleta mvuto wa soka, faida yake kubwa ya kwanza ni biashara. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi wanaulizia wimbo wanaupata wapi ukiwa full, ukiwa kamili na ukiwa kwenye quality ile halisi. Audio ikipostiwa kwenye Yanga app, nina uhakika watu wakiambiwa lipia Yanga app ukaupate huu wimbo, klabu itaongeza mapato. Watu wakiambiwa huu wimbo unaenda kupigwa kwa mara ya kwanza Mkapa Stadium, tukaandike historia, mimi nina uhakika hata bila kutoka nje na kupiga hamasa live na redio, ndugu yangu Ali Shaban Kamwe akiwa ofisini akawaambia watu, bwana, tuje tuandike historia hii, kile ambacho tunakiona kwenye Glory Man United Old Trafford, kile ambacho tunakiona kwenye Anfield You'll Never Walk Alone Liverpool, kile ambacho tunakiona Santiago Bernabeu, I mean Hala Madrid wakiwa wanawimba kwenye UEFA na vitu kama hivyo, tuje tukione kwenye mechi ya CAF ya Al Hilal tarehe 26, na uhakika hata bila kutoka kufanya hamasa physically ya nje, watu watajaza Mkapa tarehe 26. Na hapa naomba niweke hii commitment. Kama tukikubali sasa hivi watu waarifiwe kwamba wimbo utatumika tarehe 26, na wasipojaa watu 60,000 na wakawa wamearifiwa kwamba wimbo utatumika, wasipojaa, mimi na uhakika wimbo utakuwa ufai. Naiweka clear mbele ya Watanzania, tujaribu hiki kitu, watu wakaucheze wimbo kwa mara ya kwanza, waarifiwe kama ni leo au kesho kwamba huu wimbo ndio utakaopigwa. Wachezaji wakiwa wanaingia uwanjani pale kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wanaanza kuingia uwanjani, watu wote wanasimama, hakuna mtu kutembea, tunauimba huu wimbo kwa pamoja kuwapa morale wachezaji wetu. Kwanza wale Al Hilal itakuwa kama ni surprise kwao, kwa sababu hichi kitu watakuwa hawajawahi kukutana nacho, pengine toka wazaliwa wanakiona kwenye TV, UEFA tu zikiwa zinaimbwa na vitu kama hivi.
Itakuwa ni move nzuri kwa mpira wetu, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na pengine Afrika nzima, kwa sababu huu ndio wimbo ambao upo kwenye smart way kwa ukanda wa Afrika, kwa sababu hata ukiangalia wimbo ambao upo wa Al Ahly bado hawautumii sana. Wao wenzetu wanatumia ushabiki fulani wa kushangilia kwa fujo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukileta kwenye smart way kama wenzetu Madrid, Barcelona, Man United au Liverpool, nafikiri itakuwa ni move nzuri kuwahi kutokea kwenye mpira wa Afrika na kwa umaarufu wa vilabu vyetu Tanzania, sasa Yanga, na uhakika hili jambo litatoka nje ya Afrika, halitakuwa tu Afrika.
Yanga